Na wasalimu watoto wa Kanisa la Neema mahali popote mlipo katika jina la Yesu Kristo. Tazama tuko muda mgumu ambao dunia yote mzima inachanganyikiwa kwa ajili ya tatizo hili la corona. Kwa sababu hivyo imesababisha ibada zetu kuwa za online pamoja na makundi madogo madogo, na tunaendelea kushukuru makundi madogo madogo katika kila eneo, wale wanaopiga hatua ya kuendelesha kukusanyika. Tunasema Bwana awabariki kwa hatua yenu hiyo. Na tazameni kwa muda huu tuko ni muda wa Christmas ambao dunia mzima inakwenda kusherehekea kwa ajili ya kuzaliwa kwa Mesia. Kwa sababu siku kama na hii isingilikuwepo, ingawa hakuzaliwa siku au tarehe kama na hii ambayo tunasherehekea, lakini ni vizuri kuwepo na siku katika dunia ya kusema tusherekee kwa ajili ya kuzaliwa kwa yeye Masia. Kwa sababu kama siku pengine kama naye isingilikuwa, pengine wanadamu wangelikuwa wamekwisha kumsahau. Lakini kwa sababu ya siku kuwa kama naye kuwepo, inatufanya kutupa kumbukumbu la kukumbuka ya kwamba palikuwepo na mtu ambaye aliitwa kwa jina la Yesu Kristo, aliyekuja hapa duniani kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Kwa hiyo ni jambo nzuri, jambo la furaha sana kuwepo kwa siku ya leo, kwa sababu ni ukumbusho kwamba Masia wetu alikuja kabisa na akafika hapa duniani kwa ajili ya kutukomboa. Sema amen. Katika wakati ambao dunia inakwenda kujiandaa katika kusherekea kwa ajili zaidi kwa ajili ya kuzaliwa kwa Masia, nasi pia tutakwenda kujifunza katika Christmas hii au katika sherehe hii ni mambo gani ambayo Roho wa Mungu amekwenda kufunua kwetu au anapenda sisi tupate kwenda kuzungumza. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kuangalia katika kitabu cha Luka sura yake ya kwanza na mstari wake wa 46, yaani karansisi, tutakwenda kumalizia hadi 56. Ni mistari 10, lakini mistari hii itakwenda kutusaidia. Na tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imefurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi. Kwa hao wanaomcha amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Amen. Huo ndio usomaji wetu wa siku ya leo. Na katika usomaji wetu wa siku ya leo, ili ni kuingize katika neno la siku ya leo, lazima turudie nyuma. Habari hizi zinazozungumziwa hapa ni habari za Elizabeti pamoja na Maria. Wasomaji wa Biblia na wataalamu na waandishi, mara hapa kuwa kunakuwa mizozo. Wamoja wanasema ya kwamba huu ni wimbo wa Maria, wengine wanasema huu ni wimbo wa Elizabeti. Kwa hiyo, lakini ninachokijua ni kwamba haya yalikuwa ni mazungumzo ya Elizabeti pamoja na Maria. Haleluya. Maria alipewa ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Maria alipopewa huu ujauzito, alikaa kwanza nyumbani. Akakaa mahali ambapo alijificha. Kwa sababu Kwa desturi ya kale ilikuwa kama vile mambo ya aibu. Kwa hiyo alikaa nyumbani, akaikaa pale kwa ajili ya kuangalia, ya kumsifu Mungu na kumshukuru na kuona jinsi Mungu ameonekana kuwa mwema kwake. Alinyamaza akajificha kwa ajili kwanza ya kumwabudu Mungu, kwa ajili ya kitu ambacho Mungu alimpa. Hakukipokea kitu ambacho Mungu amempa na pale pale na kutoka kwa watu, bali alikipokea kwanza akaketi nacho. Haleluya! Sawa sana dunia ya leo ni watumishi wachache ambayo Mungu anaweza akazungumza na wao na akawapa kitu na wakakipokea kile kitu, wakanyamaza kwanza nacho, wakamshukuru Mungu kwa muda unaostahili kwa ajili ya kulisifu jina lake. Ni wachache. Kwa hiyo Maria akachukua akapokea ule ujauzito, na baada ya kupokea ule ujauzito alikaa akakaa kwa muda wa miezi kadhaa kama vile miezi 5, kwa sababu maandiko yanaonyesha wazi ya kwamba alipoianza safari ya kwenda kwa nduguye ambaye ni Elizabeti, alikuwa tayari amekwisha kuwa na ujauzito ulikuwa umeshasonga mbele kama vile miezi 6. Nachotafuta kukwambia mbele ya wakati kwanza ni hichi, utambue ya kwamba Elizabeti alikuwa mzaliwa mwenye taifa au mwenye ukoo wa ukuhani, na Mariamu alikuwa mwenye ukoo wa kifalme. Kwa hiyo unakwenda kuangalia ya kwamba watu wawili hawa walikuwa watu ambao walikuwa wametoka kwenye taifa mbili za Israeli ambazo Mungu aliziheshimisha sana. Na hizi taifa mbili ambazo Mungu aliziheshimisha sana, taifa ya kwanza ilikuwa ni hiyo taifa ya Daudi ambayo Mungu aliwapatia ufalme. Na taifa lingine lilikuwa la Haruni ambayo Mungu aliwapatia ukuhani. Yaani Elizabeth alikuwa uzao wa kuhani na Maria alikuwa wa uzao wa kifalme. Kumaanisha ya kwamba Yesu pamoja na Yohane Mbatizaji hawakutoka kwenye kabila ya kudharaulika, bali walitoka kwenye kabila zilizokuwa na heshima katika Israeli. Sema amen. Haleluya. Na hapa Maria kamwendea sasa nani? Kamwenda kwa Elizabeti. Na wakati Maria alipofika kwa Elizabeti, tazama sasa mambo yaliyotokea. Maria alijua kwa nini safari yake haelekee kwa Elizabeti. Pale alipokuwa anaishi katika Yerusalemu, kulikuweko na wazazi wake, kulikuweko na marafiki zake, isitoshe alikuwa na wajirani. Lakini alipoupata ujauzito na akajua ujauzito ambao ameupata ni wa roho, ni wa nguvu za Roho Mtakatifu, hakuendea wazazi wake, hakuendea wa majirani zake, wala hakuendea marafiki zake, lakini aligundua na kutambua siri ya kwamba akaendea kuhani. Haleluya. Akaenda kwa nduguye Elizabeti kwa sababu alijua ya kwamba Elizabeti ni kuhani. Na Elizabeti kuwa mmoja kati ya kuhani watumishi wanaomtumikia Mungu, alijua kuna siri kadhaa ambazo anaweza akazipata. Na alipofika kwa Elizabeti hakuweka kuchoka mbele, kwa sababu ilikuwa safari ndefu. Haleluya. Na alipofika, neno la kwanza alilolianza alimwambia Mariamu akasema kwamba moyo wangu wamhimidi Bwana, wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imefurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutunza unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Kwa hiyo alikwenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya makuu na maajabu ambayo Mungu alikwenda kumtendea. Kwa sababu gani? Ni makuu ya aina gani? Unajua, tangu Israeli, tangu zamani za kale, iliandikwa tangu zamani za kale ya kwamba imebarikiwa tumbo ile itakayomzaa nani? Masia.
Kwa hiyo yeye kujiona ya kwamba Mungu amemchagua yeye kwa kumzaa Masia ilikuwa ni baraka kwake. Alitambua ya kwamba Mungu amemuinua. Unajua baraka za Mungu zinapokuja katika maisha yako, Mungu huwa anakuinua kutoka kwenye hatua au kutoka kwenye aibu ya kidunia na ya kifamilia, anakuinua, anakupa jina mpaka kwenye mataifa, mpaka kwenye dunia nzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akamuinua, na alipomuinua Mariamu mamake ya Yesu alitambua jinsi Mungu amemuinua na akaanza kumshukuru. Na sio tu kumshukuru. Haleluya. Tukishuka inasema ya kwamba kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake. Amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Haleluya. Unajua zamani za kale kulikuweko na makuhani, kulikuweko na mafarisayo ambayo walijiona ya kwamba wao wako juu, wao wanastahili. Lakini Yesu alipokuja, tazama jinsi alivyofanya. Aliwainua wanyonge, aliwainua wenye dhambi, aliwafanya wasiostahili, waliokuwa masikini, kuwafanya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo gisi Mungu amelivyomuinua Mariamu ambaye alikuwa mwenye kudharaulika. Isitoshe, ukiangalia hata katika uchumba wa Mariamu ulikuwa unapigwa vita na familia yake, ulikuwa ukubaliki. Hata yeye Yusufu alikuwa akidharaulika kwa ajili ya kazi aliyokuwa anafanya, na mpaka leo inasababisha hata Waisraeli wanaendelea kumdharau Yusufu na kumdharau hata Yesu. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kwamba hawakutarajia Yesu kuzaliwa katika nyumba kama na ile. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anakiinua kile chenye kujishusha, kile ambacho chenye kufanya nini? Kudharaulika. Wanadamu wanaweza wakakudharau, lakini Mungu akakuinua. Tambua, watu wengi wanapoteza kutambua, kujua ni wapi waende. Mariamu alijua ni wapi aelekee, na alipoelekea kwa nduguye Elizabeti, tazama maneno yalipoanza kutoka yalikuwa ya kumtukuza Mungu na kumsifu. Ingawa alikuwa katika safari kubwa, lakini yeye alitambua na kujua, akaanza kumwabudu Mungu. Na Mungu amefanya nini? Amewaweka wale wenye kiburi, amewashusha chini. Tazama iko wazi. Tazama iko wazi. Ukiangalia wenye kiburi wanaosemewa hapa, hata tukichunguza Wafarisayo, wazee wa sheria, walikuwa watu wenye kiburi, lakini Mungu aliwaondoa, akakukokota wewe, akatuweka sisi tuliokuwa wenye dhambi, sisi ambao tulikuwa mataifa, hatukukuwa Waisraeli, lakini akatufanya sisi kuwa wenye heshima, akatufanya sisi kuwa Wakristo, tukaitwa jina la Kristo, tukawa Wakristo, na zaidi ya yote akatupa ufalme wa nini? Wa mbinguni, ambao wewe na mimi hatukustahili. Sema amen. Haleluya. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikononi mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyomwambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Unajua ahadi za Mungu kwa Israeli ni kwamba Mungu ubariki kizazi baada ya kizazi, na ni wale pekee waliomo ndani ya Mungu wanaozishika sheria zake ndiyo Mungu ubariki na ndiyo ufurahia baraka za Mungu. Unajua kazi ya Mungu mpendwa, huwa sio kikwazo, na ni vizuri kwa wale wanaotumika kazi ya Mungu kuwa na furaha na kujua kumsifu Mungu kama jinsi Mariamu alivyomsifu Mungu.
Haleluya! Ni vizuri kulitukuza jina la Bwana kama gisi Mariamu alivyomtukuza Bwana. Tazama, tuko tunaendelea na hadithi hizi za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini neno kubwa hapa tunalokwenda kulikuta linaokwenda kutuhimiza ni kwamba wale wote waliomo katika Kristo na wakichunga utakatifu katika Kristo, Mungu huonekana na Mungu hujifunua na Mungu hutenda mambo makubwa katika maisha yao, kama gisi alivyotenda kwa Ibrahimu, kama gisi alivyotenda kwa Maria. Haleluya! Unajua, Mariamu kama gisi nilivyosema, hakutazama kuchoka na zile siku tatu, ile miezi 3 aliyoikaa kwa nduguye. Kumbuka ya kwamba mme wa nduguye alikuwa kwamba wakati huo yuko bubu. Kumbuka ya kwamba Zakaria kwa wakati huo alikuwa haongei, na sababu ya yeye kutoa kuongea alikuwa amefungwa kinywa kwa sababu alibishana na malaika. Unajua, mara mengine sisi wanadamu tunapenda kubishana na Mungu, tunapenda kubishana na watumishi wa Mungu, lakini jambo takao kukuambia ni kwamba sio vizuri kubishana na Mungu, sio vizuri kubishana na watumishi wa Mungu, kwa sababu watumishi wa Mungu wana uwezo wa kukusaidia. Kama jinsi Mariamu alivyokwenda kwa Elizabeti, alipata kufarijika zaidi kwa maneno aliyoyasikia yakitoka kutoka kwa Elizabeti. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, watoto wenyewe Elizabeth, mtoto aliyekuwa mtumbo ya Elizabeti pamoja na mtoto aliyekuwa mtumbo ya Mariamu walitambuana, wakajuana. Na walipojuana, Biblia inasema ya kwamba vitoto ndani mwao vikaruka kwa shangwe, vikafurahia, ambayo ilikuwa alama kwa Waisraeli iliyokuwa ikionyesha kwamba kile kilichokuwa ndani mwao kilikuwa ni kikubwa. Kwa sababu gani? Walikuwa ndio wanasikia kutingizika kwa mtoto. Miezi 6 mtoto alikuwa amekwisha kukomaa na walikuwa wanasikia. Lakini huku kutingizika walikotingizika Yohana pamoja na Yesu ndani ya tumbo za mama zao kulikuwa kutingizika kwa utofauti, kama kutingizika kule kuliko kutingizika Esau pamoja na Yakobo ndani ya Agano la Kale. Na mama akatambua na kujua kwamba hawa watoto watakaozaliwa watakuwa wakimiujiza. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo kumbuka, wanasema Waswahili ya kwamba chuma unoa chuma, jiwe unoa jiwe. Haleluya! Kwa hiyo ni lazima kutambua na kujua ni watumishi wa Mungu wa aina gani ambayo utakaokimbilia kwa wao kwa ajili ya kukusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inakwenda kutumalizia na kutuambia kwamba kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele, Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi 3, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Kwenda kwa Maria kurudia nyumbani kwake, halifaidika mengi kutoka kwa Elizabeth. Na wakati huu tujue ya kwamba Elizabeth alimsaidia, yote Elizabeth aliyoyapata yalikuwa ni ufunuo wa kutoka kwa Mungu. Kwa sababu Elizabeth alikuwa hajatambua na kujua ya kwamba Mariamu yuko mimba. Na habari za Mariamu kuwa mimba alikuwa hajamwambia mtu yeyote yule. Kwa hiyo maneno aliyoyazungumza Elizabeth yalikuwa ni maneno ambayo yalitoka kwa Mungu. Ukisoma hapo juu unapata maneno mengi. Anamwambia umebarikiwa mama. Haleluya. Haya maneno yalikuwa yenye kutoka kwenye Mungu. Kwa hiyo wakati unapokwenda kwa Mungu, wakati unapokwenda kwa watumishi wa Mungu, unaweza ukapata kufarijika, unaweza ukapata faraja ya shida zako, faraja la matatizo yako. Ni kwa Mungu pekee ndiko unapata msaada. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo baraka za Mungu ziko pale kwa wale wamchayo vizazi baada ya vizazi. Tazama baraka ambazo Mungu alimbariki Israeli, alimbariki Mariamu mpaka kiasi kwamba leo kila mmoja huwa anasema ya kwamba habarikiwe mama yake ya Yesu.
Mama yake ya Yesu alipata baraka kwanza ya kujulikana dunia mzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna baraka nyingi wakati sisi tumchao Yesu tunaponyenyekea na kumfuata na kutii sheria za Mungu. Kwa hiyo Mungu akubariki mpendwa wangu ambayo umenisikiliza kwa siku ya leo katika mafundisho ya siku ya leo. Sitapoteza muda wako, ninapenda kukuambia kwamba kazi za kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu ni vitu ambavyo vinapashwa kuwa mioyoni mwetu na hatupashwe kuvifanya kwa kusukumwa. Wala wakati Mungu anapotupa jukumu fulani, sio kusema ya kwamba tuvunjike moyo au sio kusema ya kwamba tuifanye kama vile tunakazwa. Hapana, bali hacha tuwe kama vile Mariamu. Tujifunze kutoka kwa Mariamu ambaye aliyepokea ujauzito wa Roho Mtakatifu, aliyepokea ujauzito akiwa bikira na akafurahia sana na akamshukuru Mungu sana na akamuhimidi Mungu sana, akaona gisi Mungu amemutoa akatika amemuinua. Mungu uja kwa ajili ya kutuinua na yuko pale kwa kuinua kila mmoja kwa wakati wake. Tusubirie Mungu atuinue, tusingilijiinua wenyewe, wala tusitafute njia, kwa sababu Mungu hutia njia. Basi neno hili la siku ya leo mpendwa, ubarikiwe nalo, nalo likujenge. Tuombe. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu, tunalisante jina lako kwa sababu ya upendo wako wa kutupenda Bwana, hadi ukamchagua Mariamu apate kukubeba wewe Bwana kwa ajili ya kuja kutukomboa sisi. Tazama, tulikuwa tuko kitu, tulikuwa tustahili, tulikuwa Bwana tuko katika dhambi na machafuko, lakini ulitupenda, ukatufia, ukatuokoa, ukatuondoa kutoka kwenye dhambi, ukatufanya kuitwa wa Kristo Bwana. Ukatupa zaidi ya yote ufalme wa mbinguni ambao Bwana matajiri walikuwepo na wenginevyo, lakini yeyote yule asiyekutambua Bwana unase jehanamu inamsubiria. Sisi ni wanani ili tupate kuingia katika ufalme wa mbinguni? Yote ni kwa neema yako. Tazama Bwana, Mariamu alikuabudu na kukutukuza na kukusifu na kulitapa jina lako kwa sababu ya makuu na maajabu uliyotendea. Tupe nasi moyo Bwana wa kuendelea kukutapa, wa kuendelea kukuabudu na zaidi ya yote kukutumikia kwa moyo mkunjufu na sio kwa kusukumwa Bwana. Tupe moyo wa kutambua na kujua ya kwamba moyo wa kuwa na subira katika huduma na kazi ambayo umetupa Bwana. Tusingeliendesha kazi kwa akili zetu wenyewe, tusingilitafuta maslahi yetu wenyewe, bali Bwana tunahitaji uinulivu, tunahitaji heshima kutoka kwako, na sio heshima ya wanadamu, kwa sababu wanadamu wengi wanatafuta heshima za kutoka hapa duniani, bali tunatafuta heshima kutoka kwako. Saidia watoto wote wa kanisa la Neema Bwana kutambua jambo hili, ili Bwana heshima itoke kwako na sio kwa wanadamu. Watambue kukutegemea wewe na sio kutegemea wanadamu. Watambue kutambua kujua uinulivu unatoka kwako na sio kwa wanadamu. Asante Mungu, kwa sababu Bwana unapochagua hakuna mwanadamu ambaye anaweza akapinga, hakuna mwanadamu ambaye anaweza akarudisha. Tunaomba neema hii Bwana itembee kwa dunia yote nzima, ili dunia yote mzima ikujue Bwana. Kwa wakati huu ambao kila mmoja anasherehekea, acha Bwana kila mmoja atambue neema yako ya Golgotha ya kuja kutufia ili tupate kuitwa Wakristo. Uhimidiwe, uinuliwe Bwana, kwa sababu unastahili. Ni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwema na Mwokozi, naomba na kuamini. Amen. Basi mpendwa, Mungu akubariki. Bye.